Kuna kipindi nishai kuwaza nikasema kabisa as soon as possible tunaweza kukutana na collab kati ya Man Fongo na Diamond Platnumz. Ndio kipindi ambapo Diamond alikuwa anakutaja sana kwenye ngoma zake, anasema wewe ndio unafanya show, unafanya vurugu nyingi. Hata kwenye ngoma zake kuna ngoma moja mfano na Young Killer ipo kwenye albamu yake pia alikutaja. Lakini naona kama vitu kama vimezima. Sijakutana na collab la Man Fongo pamoja na Chibu. Nini kilitokea? Au zilikuwa ni story tu bwana anakukubali tu ikaisha hivyo?
Ya, katika maisha yeye alionyesha kunikubali na kwamba ana appreciate kazi yangu ninazozifanya. Ujue kwa hiyo nafasi hiyo tu yeye mwenyewe anapofanya vile Diamond, tayari mimi mwenyewe nishajua kwamba yeye ni mdau wangu na anakubali kazi zangu. Kwa hiyo endapo kama Mwenyezi Mungu atatukutanisha kama nilivyokutana na wewe, basi inawezekana ikawa jambo likafanyika kweli. Lakini mimi nikupe siri, mimi sijai kukutana na Diamond hata siku hii.
Live hivi.
Yaani kuona kama ninavyokutana naye sijai kukutana naye. Yani ndio hivyo, napita pale nafika nini mazingira hivi, lakini ila Mwenyezi Mungu siku atapokuja kujalia nitapokutana naye, basi na mimi nitamuelekeza matatizo yangu, kama atanisaidia baridi. Shapata bahati ya kuonana tu, niona na Harmonize mara moja. Ya, tulikutana katika mazingira yake kipindi kile anataka kwenda kuzindua albamu yake, wakati nimeenda kuchukua kadi yangu, alikuwa ameniita nikachukua kadi yangu pale ya mwaliko. Nikutana naye mara moja, nikaongea naye. Kwa sijapata bahati ya kuongea naye kama nilivyoongea naye Harmonize.
Kwamba Chibu, Diamond hata kwenye simu pia mwasiliane.
Mara moja moja. Mara moja moja namba yake ninayo. Ila mara moja moja, ila sijapata bahati ya kuonana naye. Ila kama kuna michongo, kuna kitu ambacho kinachohusiana chochote pale usafini, huwaga wananihusisha.
Hiyo imeni surprise hiyo, sikuwahi waza kama Fongo hajai kukutana na Chibu hivi face to face, macho kwa macho. Imechukua miaka mingi sana kuona kitu kama hiki kwenye game. Yaani imefika hatua mpaka sasa tunazungumzia kwamba kuna new generation kwenye singeli na hamuonani kumbe.
Ujue ndo inapotakiwa, labda ubize wa mtu na mizunguko jinsi inavyotakiwa. Umeona bwana. Ila bado sijapata bahati ya kupigana story kama ninavyopiga na wewe. Labda nikifika pale usafini, wa blaza kama ka baridi baridi wa Kobe, hivi bwana, poa poa, upo katika kipindi, poa poa ndugu yangu. Lakini sijapata bahati ya kuzungumza naye mambo ya kibiashara.